Zitakuwa bayana siri.
Taasisi hii ya JAI imekuwa ni msaada mkubwa, si Dodoma tu bali kwa Tanzania. Kama ulivyosikia katika risala kwamba taasisi hii ina takriban miaka 10 na, lakini kwa Dodoma ni miaka 8. Na taasisi hii ya JAI ujio wake Dodoma ilifika mikononi mwangu, na baada ya kufikishwa na mratibu mkuu wa JAI Taifa ndugu yangu Saad Uthman, tulikaa kikao pale Masjid Gaddafi ofisini kwangu, na nikaweza kumwashiria baadhi ya watu ambao anaweza kufanya kazi nao, akiwepo ndugu yetu Ustadhi Ali Kidalis ambaye yeye ndio amiri wa taasisi hii. Lakini ni shukuru sana taasisi ya JAI na uongozi wa JAI kuanzia ngazi ya taifa hadi mkoa mpaka wilaya. Taasisi ya JAI kama vile inavyojieleza na kazi zake inazozifanya ni zile zile kazi ambazo kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo alizotumwa kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Na Mtume Muhammad yeye mwenyewe anaeleza kusema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa, nimetumwa kwa ajili nije kuhamasisha na kueneza tabia njema. Tabia njema kuwasuluhisha watu waliogombana. Tabia njema kumpatanisha mke na mume. Tabia njema ni kuwapatanisha au kuyapatanisha makabila. Tabia njema ni kumsaidia mwenzio ambaye ana uhitaji wa chakula, ana uhitaji wa pesa, ana uhitaji wa mavazi, ana uhitaji wa matibabu. Tabia njema ni kuhamasisha maendeleo. Tabia njema ni kufanya yote mema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad. Tabia njema ni kukataza yote mabaya ambayo hayapendi kufanywa na wala Mwenyezi Mungu na mtume hawapendi mabaya hayo yafanywe. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu ukhrijat linnas, mmetolewa special kwa watu. Wema wenu unakuja, ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana kutenda tabia njema, kutenda mambo mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana kutenda zile tabia mbaya, tabia chafu. Kwa ndugu yangu mgeni rasmi, taasisi hii ni miongoni mwa taasisi ambayo imechukua dhamana kwa kuaminiwa na serikali, kupewa kibali cha kusajiliwa na kufanya kazi kama serikali inavyotaka. Na kazi yenyewe unaona inayofanyika, hawa wanajitolea bure, unakutana nao mahospitalini kule kwa kuchangishana sadaka zao, pesa zao, misaada yao, kwenda kuwatazama ndugu zetu wale wenye uhitaji mkubwa kule mahospitalini. Hawafanyi kazi hii kwa ajili ya kutaka sifa au kuonekana au maslahi. Wanafanya kazi hii kwa ajili ya kutaka msaada wa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote mwenye kutenda kheri mfano wa mdudu chungu, siku hiyo atakuja kuonyeshwa ile kheri aliyoifanya. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote mwenye kutenda ubaya japo mdogo kama mdudu chungu, atakuja kuonyeshwa ubaya huo aliotenda. Kwani siku hiyo Mwenyezi Mungu atatuambia, ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, Soma kitabu chako cha madhambi yako au mema yako ya kutosha leo wewe kuwa ni mja mwenye kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu halali kama tunavyolala. Mwenyezi Mungu aghafiliki kama tunavyoghafilika. Mwenyezi Mungu anasema katika maandiko matakatifu, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiweka kwenye rekodi, kwenye maandishi. Utakachotenda Mwenyezi Mungu anakiandika, ili siku ya malipo utakaposimamishwa katika viwanja vya kuhesabiwa usomewe orodha ya mema uliyoyatenda au madhambi uliyoyatenda. Ndugu zetu wanafanya kazi kubwa sana. Dhamana nyinyi serikali mliowapa wanaitumia vile ipasavyo, na kazi yao inaonekana na wanatekeleza yale maagizo kama Mwenyezi Mungu aliyosema ndani ya Qur'ani, wa qul i'malu, waambie ewe Nabii Muhammad watu wako wafanye amali njema, wafanye kazi njema, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu ataona na anathibitisha kazi wanazozifanya Nabii Muhammad, lakini na waumini wanashuhudia. Leo tunashuhudia kazi kubwa inayofanywa na Jamiiyatul Akhlaqi Islamia, jumuiya ya wanajai nchini Tanzania ya kueneza tabia njema na kuhamasisha mambo mazuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna jambo wala thawabu kubwa kama za kuboresha afya au kunusuru kifo. Hili limekuja katika maandiko. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Maida aya ya 32 kama sikosei, wakadhalika katabna min bani Israili man ahya man qatala nafsa bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nas jamia wa man ahyaha faqad ahya an-nasa jamia. Hivyo ndivyo tulivyoandika kuwaandikia watu wa Bani Israili. Kitu gani kilichoandikwa? Kwa yale mabaya waliokuwa wanayafanya kipindi hicho, mabaya ya kuwaua hata viongozi wao, mabaya ya kufanya ufisadi, uharibifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu akasema, man katala nafsan bighairi nafsin, yoyote mwenye kuua nafsi moja bila ya kosa la aina yoyote, au fasadin fil ardi, au akafanya uharibifu katika ardhi, dhambi zake na makosa yake Mwenyezi Mungu anasema atakuwa fakaannama qatala nasa jamia, kana kwamba ameua watu wote. Na umeua nafsi moja tu, unapata dhambi za kuua watu wote. Lakini wa bilaksi sahihi, Mwenyezi Mungu akasema waman ahyaha, na yeyote mwenye kuihuisha nafsi moja, fakaannama ahya nasa jamia, huyo atakuwa amehuisha watu wote. Sasa leo ndugu zetu wanajitolea misaada ya dawa kwa wagonjwa ambao pengine hawana uwezo, wengine hawana ndugu, wengine wamepewa vibali vya kulipia hawana pesa. Tunakutana nao wanakimbia, wanakuja misikitini, makanisani kuomba at least wagonjwa wao wapewe dawa. Hawa leo wanajai, wanakwenda kuwasaidia dawa, wanakwenda kuwasaidia vyakula, maziwa, vinywaji, lakini hata sabuni, lakini kubwa zaidi kuwachangia damu wale wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Tunaelewa thamani ya damu katika viwiliwili vyetu. Leo tunajionea live watu wanajitolea damu bila senti wala gharama za aina yoyote. Tukizungumzia Jamiiyatul Akhlaqi Islamia, taasisi ya kuhamasisha na kueneza tabia njema, hizi ndizo tabia alizokuwa anazifanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.